Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV. Katika mada ya leo, katika video hii tunakwenda kuangalia tiba ya miguu kufa ganzi na miguu kuwaka moto. Tumeshatoa tiba mbalimbali na tutaendelea kutoa tiba mbalimbali katika maradhi haya ambayo yamekuwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi. Wanasumbuliwa na maradhi haya hususani watu ambao umri kidogo umekwenda. Sasa katika video hii tutaangalia tibabu la maradhi hayo na tutakwenda kuangalia matibabu ya aina mbili ambayo yanatakiwa yafanyike kwa wakati mmoja. Tibabu la kwanza litakuwa ni tibabu la kunywa na tibabu la pili litakuwa ni tibabu la kujichua katika mwili wote, na hizi dawa zitatakiwa zitumike kwa wakati mmoja. Kwa kuanza tu na matibabu ya kujipaka au ya kujichua mwilini, utachukua yai la kuku wa kienyeji, yai la kuku wa kienyeji, lakini vile vile utakwenda katika duka la za dawa za asili, utatafuta dawa za aina mbili zifuatazo. Ya kwanza ni mwingajini, unapatikana katika maduka ya dawa za asili. Lakini cha pili utatafuta dawa inafahamika kama mfureta, na tatu utatafuta mafuta ya ndimu. Hivi vitu vitatu, yai la kuku wa kienyeji, mwingajini, mfureta na mafuta ya ndimu, hii itatutengenezea dawa ya kwanza ya kuweza kujichua kwa ajili ya kutibu maradhi ya kufa ganzi katika miguu na mwili, lakini vile vile na kuwaka moto. Sasa unatengenezaje? Utachukua kijiko kidogo cha sukari cha unga wa mwingajini na utachanganya na unga wa mfureta, lakini baada ya hapo utavunja lile yai la kuku wa kienyeji, utalipondaponda vizuri. Baada ya kulipondaponda vizuri, utachukua ile dawa ule unga wa mwingajini na wa mfureta tuliochanganya pamoja, utatia katika ile yai. Na baada ya kulitia katika lile yai, utachukua mafuta ya ndimu ambayo utatakiwa kutumia mililita 100, utachanganya katika lile yai la kuku wa kienyeji, utavuruga vizuri hizo dawa, na mgonjwa sasa atatakiwa kuwa anatumia dawa hii kujipaka. Atakuwa anatumia kujipaka mara tatu kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 14, wa siku 15, utatumia kwa muda wa siku 15. Baada ya hizo siku 15 utachukua dawa nyingine tena ya kutumia kujichua tena vile vile, na yenyewe itatumika siku 15. Jumla dawa hizi mbili utatumia kwa muda wa siku 30. Hizi ni dawa za kujichua tu peke yake, mtazamaji wangu. Tutakwenda kuangalia na dawa ya kunywa. Sasa dawa ya pili ya kujichua, utahitaji kupata mafuta ya tini. Mafuta haya vile vile yanapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kwa hiyo baada ya kupata mafuta ya tini, utatafuta mafuta mengine, ni mafuta ya kitunguu, mafuta ya ndimu. Mafuta ya ndimu haya utachanganya pamoja na mafuta ya tini. Hapo utakuwa unatumia mililita 100, mafuta ya tini mililita 100 na mafuta ya ndimu mililita 100, utazichanganya pamoja. Na baada ya kuzichanganya pamoja, utakwenda kuchukua kitunguu swaumu, utakipondaponda au utakitwanga kitunguu swaumu vizuri, au utakikatakata vijipande vidogo vidogo, kisha utatia katika mafuta yako. Yale mafuta utayaacha yakae masaa 24, na baada ya kukaa masaa 24 mafuta yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Hapa mgonjwa atatakiwa kuwa anatumia kujipaka mara tatu kwa siku na atatumia siku 15, kwa mantiki ya kwamba dawa ile ambayo tuliitengeneza kwa kutumia yai la kuku wa kienyeji ataanza kuitumia siku 15 za kwanza, lakini pia hii dawa ambayo tutatumia mafuta ya tini pamoja na mafuta ya ndimu pamoja na kitunguu swaumu, hii atatumia siku 15 zingine, maana yake jumla itakuwa ni siku 30 ambao ni mwezi mmoja. Hii atakuwa anatumia kupaka mara tatu. Wakati anatumia hizi dawa anatakiwa aende sambamba na dawa ya kunywa, ambao dawa ya kunywa yenyewe ni rahisi. Utatakiwa kutafuta mizizi ya mti wa mkwaju, na ile mizizi utachemsha dawa yako, utakuwa unakunywa, na dawa hiyo Utatumia kunywa kwa muda wa siku 30, kwa maana ya kwamba utakunywa dawa inayotokana na mizizi ya mkwaju kwa siku 30. Wakati unakunywa basi unaendelea kuwa unatumia na hizi dawa za kuchua, ya kwanza siku 15 na ya pili siku 15. Kwa hiyo unakuwa umemaliza dozi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utakapokuwa umemaliza dozi hiyo, basi utakuwa umepona kabisa maradhi ya miguu kuwaka moto, lakini vile vile na maradhi ya ganzi katika miguu, wengine mpaka katika mikono. Kwa hiyo mtazamaji wangu, zipo tiba nyingine mbalimbali tutaendelea kuziweka zinazohusiana na masuala kama haya ya miguu kufa ganzi na kuwaka moto. Kuna tiba mbalimbali ambazo kila tiba ina umuhimu wake, na vile vile tiba hizi huwa zinakuwa tiba moja inaweza ikamsaidia mtu huyu, lakini mwingine isimsaidie. Ndio maana tunaweka tiba mbalimbali na kila mmoja aweze kutumia katika kujitatulia matatizo yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kufikia hapo mtazamaji wangu, na kukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali.